Na vile vile ndege haijulikani mpaka saa hizi ilikuwa imebeba watu wangapi ndani, hiyo aina ya helikopta ya jeshi. Na pia vile vile hatuwezi jua ni watu wangapi wameweza kuumia mpaka sasa hivi kwa sababu ile moto
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Natumai kwamba u mzima buheri wa afya na Mwenyezi Mungu anazidi kukulinda. Ni huzuni kubwa jioni ya leo, nina taarifa mbaya, taarifa za kuhuzunisha, taarifa za kuvunja moyo. Yaani hata hatujapona vidonda, hatujapona makovu ambayo tulipata kutokana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa Dikirr, namzungumzia Johana Ng'eno aliyefariki na watu wengine sita kwenye mkasa wa ndege. Sasa mnavyofahamu kuna vita vinavyoendelea kati ya Wakamba na Wasomalia. Hapo jana uliona kule Nairobi Garissa Highway kuna mabasi ambayo yalikuwa yanaelekea kule Garissa yaliweza kuzuiliwa na hali ya mshike mshike ikashuhudiwa kule eneo la Kitui. Sasa leo hii jioni ya leo maafisa wa KDF kupitia serikali kuu vilevile serikali ile ya usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alituma wanajeshi au KDF officers kuelekea katika kaunti ile ya Garissa ili waweke amani, lakini guess what? Chopa ambalo maafisa hao walikuwa wameabiri lilipata hitilafu ya kimtambo na likaweza kuteketea. Sasa kabla nikuchezee kanda hiyo ya video jinsi hali ilivyokuwa, ningekuomba sana mtazamaji wangu, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na kituo hiki, piga like alafu bonyeza kidude hicho chekundu cha subscribe, kisha basi utakuwa mojawapo ya wanafamilia. Asante sana kwa kufanya hivyo na wacha Mwenyezi Mungu akubariki. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Gari ya jeshi imeisha maji imeendea. All these are people wamekuja ku witness. Hii ni nyumba imepita na hii nyumba. So we don't know kama kulikuwa na watu ndani, maybe mtu alikuwa amelala ama mtoto. So what we are doing, hizi mawe zinaondolewa moja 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 polepole. The helicopter imeungua beyond recognition, like literally mtu alikuwa ndani or anything. Unfortunately, this is the situation. Mungu tu asaidie.
You can see the police presence around here because already kuna wenye walifika mapema wameiba mabati, vitu kama hizo, zile zimebaki kidogo kidogo. Na hapa mahali ambapo unaona hiyo wanapiga hivyo maji, hiyo ilikuwa nyumba. Kwa hivyo kazi hapa sasa ni kutafutana na kuonekane kama kuna watu walikuwa ndani. Na vile vile ndege haijulikani mpaka saa hizi ilikuwa imebeba watu wangapi ndani, hiyo aina ya helikopta ya jeshi. Na pia vile vile hatuwezi jua ni watu wangapi wameweza kuumia mpaka sasa hivi, kwa sababu ile moto ilikuwa hapa ni moto kubwa, ni moto ambayo ilikuwa mingi. So what you are seeing that young man doing there, this gentleman wenye wanazima moto, ni kwenye kunaonekana kuna moto chini.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, jinsi ambavyo umetazama kanda hizo za video zinaonyesha moja kwa moja jinsi chopa hilo lilipata itilafu ile ya kimtambo, likafeli, alafu na kuwaua wanajeshi ambao walikuwa wameenda kutekeleza wajibu wao au kazi ya kufanya ulinzi katika kaunti ile ya Garissa. Mtazamaji wangu, hiki si kisa cha kwanza kutokea hapa nchini Kenya. Uliona Jenerali Ogolla alifariki kwa njia kama hii, na hadi wa leo hatujawahi elezewa kiini na sababu ambayo ilipelekea basi chopa lile lake kuweza kuanguka. And also we lost aliyekuwa waziri mkuu hapa nchini George Saitoti, ambaye vilevile aliweza kufariki kupitia mkasa huo wa ndege. Mbunge ile wa Dikirr Madikira MP Johana Ng'eno naye alifariki kupitia mkasa huo. Sasa tunasubiria serikali iweze kutoa idadi kamili ya watu ambao walikuwa wameabiri chopa hilo, na huenda basi Rais William Samoei Ruto akahutubia taifa ama akafanya emergency state speech ili atoe rambirambi kwa mashujaa ambao wameweza kuiaga dunia wakiwa kazini. Na vilevile uliona nyumba ambazo zilikuwa hapo karibu, yani destruction ambayo imefanyika ni mbaya sana, yani it's beyond recognition. Ndege ama chopa lile liweza kuchomeka hadi hauwezi ukalitambua. Kwa hiyo taifa letu la Kenya linafaa maombi, kwa sababu najiuliza mbona matukio kama haya yamezidi kujirudia rudia. Kumbuka huyu seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi naye alihepa kifo kule Wilson Airport. Tuliona chopa ambalo walikuwa wameabiri lilipoteza mwelekeo, lakini kwa bahati nzuri wote ambao walikuwa on board walinusurika kifo, hakuna mtu aliyeumia. Kwa hiyo mandege hapa nchini Kenya, as you all know, air transport is one of the vulnerable, yani chances of survival kama umepata ajali ya ndege zinakuanga 0.0%. Hii huwezi kuilinganisha na ile ya ama road accident. Hii inakuanga mbaya tena zaidi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, tunazidi kufuatilia taarifa hizi ili tujue ni idadi ya watu wangapi wamefariki kutokana na mkasa huu, kwa sababu lile ndege liweza kuchomeka beyond recognition, na lakini watu ambao walikuwa on board wote waliweza kupoteza maisha yao. Kwa hiyo nitakuwa narejea papa hapa ili nikuje nikufahamishe kila ambacho kimejiri na yale ambayo yameendelea. Usibanduke, usichoshwe. Hii ni RN Media, kituo namba moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.